Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
E bana, ni furaha kubwa sana kwa wapendanao ama wanandoa pale ambapo wamebarikiwa kupata mtoto, na of course mara tu baada ya ndoa walimwengu ama familia waga wanategemea kuona mkikaa siku kadhaa ama miezi kadhaa, alafu waone mamtu kitumbo kiwe tayari. Sasa maneno yalikuwa mengi sana mara baada ya Juma Jux kumuoa mke wake Priscilla nchini Nigeria, na mara baada ya ndoa walimwengu, unajua kuna wali nyama, kuna wali kuku, alafu kuna walimwengu wao. Sasa akawa wanatamani wamuone Juma Jux akimpa ujauzito Priscilla, though kuna maneno kadhaa pia yalitokea hapa katikati kuwa Jux aweze kumpa ujauzito, wengine wakasema Priscilla ujauzito wake amepandikiza, na maneno ni mengi sana. Nakumbuka hata wambea wa mitandaoni walikuwa wakisema hivyo kuwa Priscilla amepandikiza ujauzito wake, unaelewa eh? Sasa nikaa najiuliza hata mimi inakuwaje apandikize ujauzito, kwani mwenzetu vipi? Lakini kama ambavyo nafahamu, huwezi kutilia mkazo ama huwezi kuyabeba maneno yote ya mtandaoni mazima mazima kuwa labda Priscilla kweli amepandikiza ujauzito, kwa sababu kila mtu anaongea la kwake. Lakini usiku wa kuamkia leo Juma Jux amewafumba midomo wale wote ambao walikuwa wanaongea vibaya kuhusu yeye kwa maybe hawezi kuzalisha. Wengine wakawa wanasema ndio maana alishindwa kumpa ujauzito Vanessa Mdee. Yani maneno ni mengi sana. Sasa Juma Jux maybe alikuwa na yake, maybe Juma Jux alikuwa hataki mtoto wa nje ya ndoa, na ndio maana kipindi kile hakuweza kumpa ujauzito Vanessa Mdee, kwa sababu maybe plani yake ama ndoto zake ilikuwa ni kupata mwanamke ama kupata mke au kuoa kwanza, na ndio baadaye aweze kumpa ujauzito au aweze kuwa na mtoto, na ndio kitu ambacho kimetokea sasa hivi. Hongera kwake. Usiku wa kuamkia leo aliposti picha hizi ambazo unazitazama hapa akiwa na mke wake Priscilla. Hapa akiwa analibusu tumbo la mke wake mashallah. Lakini pia picha ni nyingi sana kama ambavyo unaweza kuzitazama. Niambie kati ya picha hizi ni ipi ambayo imekuvutia, lakini pia una lipi la kumwambia Jux pamoja na Priscilla, na kwa yale maneno ambayo alikuwa akiongelewa kwenye mtandao kwa ujauzito wao umepandikiza, wewe ulikuwa ukiamini kwa asilimia ngapi? Hem, dondosha comment yako hapo chini na utuambie kiukweli bwana, Priscilla ujauzito umempendeza bwana. Tazama namna ambavyo alivyovaa na tumbo lake, yani tumbo sio kubwa sana. Sasa mimi nakupa nafasi wewe ambao unatazama sasa hivi na kusikiliza sauti ya mamlaka, unadhani mtoto atakuwa wa kiume ama wa kike? Tuotee kabisa mapema mapema, ila kija kujifungua tuseme mtu fulani alisema. Mimi nakupa nafasi wewe ambao unatazama, andika hapo chini kwenye comment, unadhani mtoto atakuwa wa kike ama wa kiume? Mimi naitwa Nicky Tozi na hii ni PMTV2, na kukumbusha tu kusubscribe hapo chini kama bado haujasubscribe ili kuanza kupata stori zote ambazo tunasogezea karibu. Lakini pia PMBet wao bado wanatupa michongo, naambiwa huku unaweza ukaendesha gari ya ndoto yako. Kuna Harrier ambayo inatoka, lakini pia kuna Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Wewe kazi yako ni kuweka tu mikeka, lakini pia kwa wale wenzangu wa kasino unaweza kucheza mchezo wote ule wa kasino kuanzia shilingi 500 na kuondoka gari aina Harrier. Mbali na hapo kuna pesa ambayo inatoka pia. Wewe kazi ni kwako, ni kucheza mara nyingi zaidi ili uweze kuondoka na gari ama uweze kuondoka na pesa taslim. Mpaka baadaye. Bye bye.